Tena Mungu ni mwema kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Natumaini kila mtu yuko salama kabisa na Mungu ni mwema. Kila mmoja wetu aliona asubuhi njema ya siku ya leo, si kwa mapenzi yetu bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kitu kimoja nataka kusema ya kuwa tumemaliza mwaka sasa, ndugu zangu, tumemaliza mwaka wa 2021. Kwa hiyo natumaini kila mmoja mwaka ambao unayokuja ambao ni mwaka 2022 utakuwa mwaka wa mabadiliko, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kuwa jasiri, wa kuwa karibu na Mungu, mwaka wa vifungo, wa kuomba, mwaka wa kumkaribia Mungu, mwaka wa kufanikiwa, mwaka ambao yani ni wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema kwamba ni kitu cha muhimu sana kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Tumepitia mengi makubwa sana, vifo, watu wengi wamekufa, watu wengi wameacha wazazi wao, ndugu zao, watu wengi wamepatwa na magonjwa mengi, lakini Bwana amewapigania na umevuka mwaka huu. Sema neno moja, asante kwa Mungu kwa sababu ni mwema. Kwa hiyo mwaka unaokuja sasa, epukana na magonjwa, epukana na kiburi, epukana na tabia mbaya, epukana na uvivu katika kazi ya Mungu, epukana na pepo ya kutokuomba, epukana na pepo ya kutokusoma maandiko matakatifu, epukana na pepo ya kutokutaka kumjua Mungu, bali ipokee roho ambayo ya Mungu, kuwa karibu na Bwana ili uone makuu yake kwa mwaka wa 2022. Uwe mwaka wa kuinuliwa kwako, uwe mwaka ambao ni wa kuinuka katika kazi ya Bwana, uwe mwaka ambao una mabadiliko makubwa, uwe mwaka ambao wa kushangaza kabisa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu anakupenda sana, ndio maana leo ametaka umalize mwaka ili mwaka ujao uwe mwaka wenye mabadiliko kwako. Kwa hiyo neno ambalo nataka kuwaambia ndugu zangu, watu wa Mungu, watu mnaonitazama katika page hii, katika YouTube hii, katika Instagram, TikTok, sehemu yoyote ile. Kwa hiyo ndugu yangu ni kwamba tunataka kuanza mwaka wa 2022, uwe mwaka wewe kuinuliwa na Bwana, uwe mwaka wewe kusimama imara, mwaka wewe kufunga, mwaka wewe kumwomba Mungu, mwaka ambao utashangaza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwema sana, ndio maana mpaka leo anataka sisi tuwe, ndio maana mpaka leo Bwana anataka sisi tumtumikie. Kwa hiyo ndugu yangu ni kwamba tuoneshe mabadiliko kwa mwaka wa 2022. Tuoneshe mabadiliko makubwa sana kwa kuomba, kwa kufunga, kwa kumkaribia Mungu, kwa kuepukana na kila aina yote chafu ya mwovu ibilisi, kwa kupingana na kila pepo yoyote wa mwovu ibilisi, kwa kusambaratisha kila aina yote ya tabia mbaya ambazo zinatokana na ibilisi, bali kumkaribia Mungu kwa kuomba, kwa kufunga. Uwe mwaka wa mabadiliko, uwe mwaka wa kuokoa mataifa, uwe mwaka ambao utashangaza kwa kila mmoja aliye na mwili anayemtumikia Mungu. Kama ulikuwa ambaye uko mchovu sana, ama kama ulikuwa mvivu sana katika kazi ya Bwana, usimame imara sasa. Kama ulikuwa ambaye kuomba ulikuwa mvivu sana, simama imara, anza kuomba, inuka, omba. Nina imani ya kuwa mwaka huo utakuwa mwaka ambao ni wewe utashangaa, utaona makuu ya Bwana. Kwa hiyo katika mwaka huo utaona makuu ya Bwana. Hakika Mungu atakurudishia kwa sababu yeye ni mwema, yeye ni jana, leo na hata milele. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, Mungu akuzidishie sana. Ndio maneno niliyotaka kuongea kwamba mwaka unaokuja ni mwaka wa wewe tu kuinuliwa na Bwana, kuketi kwa kuomba, kwa kufunga. Mungu atusaidie sana, Bwana atuinue, Bwana majeshi ni mwema sana, Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Kwa hiyo ndugu yangu, ndio nitaka nikwambie kuwa mwaka 2022 ni mwaka wa mabadiliko kwa kila mmoja. Yale yote ambayo shetani anapanga tumekwenda kuyapinga mwaka 2022 hayatotokea kamwe. Amini nakwambia ni Mungu tu.
Atakuwa ametawala kwa ajili ya watumishi wake, atakuwa ameinuka, amejipatia sifa kwa ajili ya watumishi wake. Inakubidi uombe sana, inakubidi uketi, ufunge, ukae karibu na Bwana, na Mungu atakubariki na Mungu atakusaidia sana. Kwa hiyo ndio maneno ninayotaka kuyaongea, na Mungu atubariki. Ubarikiwe sana. Mungu akuzidishie neema pamoja na familia yako, pamoja na mahitaji yako unayokwenda kuyaomba. Mungu ayakubali, Bwana ayasikie, akutendee ili uone makuu ya Mungu, ili uzidi kumtukuza Mungu kila ifikapo leo. Na Mungu akubariki sana unayenisikia. Hapa ni Wateule wa Mungu page, Instagram, YouTube, TikTok. Kwa hiyo tufuate sana sehemu zozote zile, utatuona na utapata kusikia mengi kuhusiana na kazi ya Bwana. Na Mungu atubariki sana. Amen.